Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ayuha al-ahibba, baada ya kumshukuru Allah subhana, kutaka sala na salamu zimfikie mwalimu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunafahamu ya kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameufadhilisha na akaupatia baraka nyingi, na tutambue ya kwamba lisiyami fadhailun adhima, kwamba saumu hii ambayo tumeifunga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni saumu ambayo ina fadhila nyingi, wa karamatullahi lisaimina la tanqati, lakini pia karama za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wenye kufunga lillah, wenye kufunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi fadhaila pamoja na karama hizo huwa hazikatiki. Fa innahum haramu anfusahum at-ta'ama wash-sharaba, kwani hawa wafungaji wamejiharamishia nafsi zao chakula pamoja na kinywaji, wa shahwa pamoja na matamanio, pamoja na kwamba ilikuwa ni halali kwao kuvitumia katika nyakati nyingine zisizokuwa nyakati za mwezi mtukufu wa Ramadhani ama katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa wamefaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wakaitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini, mmefaradhishiwa juu yenu funga kama vile walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, lengo ili mpate takwa, mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakajizuilia kula, kunywa pamoja na matamanio yao. Fa'atahum Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa wamemuitikia, basi Allah akawapatia min wasi ataihi, kutokana na ataa yake ambaye ni pana kabisa. Wafaddalahum ala ghairihim, lakini sio hilo tu, Allah subhanahu wa ta'ala akawafadhilisha hawa wafungaji wao wakawa ni bora zaidi na ni wenye fadhila nyingi zaidi kuliko wengine. Wa fi hadha alhadith, na kupitia hadithi ambayo tutaisoma hivi punde, yukhbiru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaelezea anna Allah azza wa jalla qal, ya kwamba Allah aliyotukuka amesema katika hadithi al-Qudsi, kullu amali ibni adama lahu, kila amali anaifanya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni yake yeye, ay fihi hadhun wa madkhalun litilai nnasi alayhi, kwamba amali yoyote ile anaifanya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala watu wanaiona kwamba amali anaifanya. Unatoka unaelekea msikitini, watu wanakuona; unasoma Qur'ani, watu wanakuona; unafanya hiki na kile, unatoa sadaka wakati mwingine mbele za watu, watu wanakuona. Lakini kwenye suala la somo likabakia siri ya kwamba huyu kafunga na huyu hajafunga. Hiyo siri hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiyo anayejua kwamba mja huyu kafunga na mja huyu hajafunga. Faqad yataajjalu bihi thawaban minan nasi, huenda huyu mja thawabu zake akazipata haraka sana kwa watu. Wa yahuzu bihi hadhan minad dunya illa siyam, na mtu huyu huenda kwa kuwa amefanya wakati mwingine pengine kwa riaa, ima ni sadaka katoa akajionyesha, au kasali kwa ajili ya watu wamuone, malipo yake atayapata hapa hapa. Lakini yule ambaye amefunga na akafunga lillah, akajizuilia kula na kunywa, hakuna yeyote ambaye anaweza akajua kwamba huyu kafunga au huyu hajafunga isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu amali ibni adama, katika hadithi al-Qudsi Allah anasema kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm, amali yoyote ile aifanyayo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni yake yeye isipokuwa illa as-siyama, isipokuwa saum, fa innahu li, Allah subhanahu wa ta'ala akasema hakika hiyo ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiye nitakayekuwa ni mwenye kumlipa mja wangu huyo kwa hiyo ibada yake ya somo, pamoja na kwamba ibada zingine zote anayelipa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kana yawmu sawmi ahadikum, Na itakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu pale anapokuwa amepambazukiwa ilhali ya kwamba amefunga, fala yarfuthu wala yaskhab, basi asifanye vitendo vichafu, kadhalika asitoe maneno machafu machafu. Fa in sabahu ahadun, ikiwa ikatokea kwamba umekinzana ama yoyote yule akawa ni mwenye kumtukana, au qatalahu, au akawa ni mwenye kumpiga, falyaqul inni mru'un saimin, basi aseme mimi ni mja ambaye nimefunga. Haya yanatakiwa yao ndiyo maneno ya yule mfungaji pale anapokuwa ameudhiwa, amepewa maneno machafu, ametukanwa, basi yeye maneno yake ni kusema inni mru'un saim, kwamba mimi ni mja ambaye nimefunga. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi iko mikononi mwake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, la khalufu fami saim, kwamba ile harufu inayotoka katika kinywa cha mfungaji. Tunafahamu ya kwamba mtu anapokuwa amefunga, kwa kuwa ameshinda na njaa au hajala kitu wala hajanywa kitu kwa muda mrefu, kinywa chake huweza kutoa harufu ambaye ni mbaya kiasi kwamba yule aliyo pembezoni mwake anaweza akakereheka kwa harufu ile. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la khalufu fami saim, harufu hiyo inayotoka katika kinywa cha mfungaji, atyabu inda Allah min rihil miski, basi harufu hiyo inapendeza na ni bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala min rihil miski, kuliko hata ile harufu ya miski. Lisaimi farhatani, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mfungaji ana furaha mbili. Lisaimi farhatani, kwamba mfungaji ana furaha mbili, yafrahuhuma, ambazo huzifurahia furaha hizo. Idha aftara fariha, pale anapofungua basi hupata furaha. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmi, na pale atakapokutana na Mola wake basi atafurahi kwa ile somu yake, kwa ule ujira atakaopata kwa yeye kutekeleza ile ibada ambayo ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache niseme subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.